Kwa majina naitwa Alawi Abdallah, ndiye msemaji wa tawi la Yanga katika jiji la Guangzhou nchini China. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mipango yetu mizuri, lakini pia kupeana kadi ambazo zimekuja leo rasmi na kukabidhiwa kwa wanachama wote katika tawi hili la hapa Guangzhou nchini China. Msimamo wetu ni ule ule kwamba hatuchezi, inyeshe mvua iwake jua, sisi hatuchezi, na tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana msimamo huo. Tawi hili tunaamini kwamba itakuwa ni tawi namba moja katika diaspora zote katika nchi zote ambazo ziko pembezoni ama karibu na Tanzania. Kwa Watanzania wote ambao wako pale kama mashabiki, haijalishi walioko Marekani, walioko China, walioko hapa, tawi letu sisi itakuwa tawi namba moja. Na Yanga msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi. Na sisi kama wadau ambao tuko hapa katika kusapoti michezo tumekutana hapa kwa ajili hiyo, na tunasema kwamba hatuchezi. Kama alivyotangulia kusema mjumbe, lakini pia mwanachama wa Yanga ambaye amekuja hapa, tumekutana leo kwa ajili ya kuzindua na kupeleka ajenda zetu ya kwamba hatuchezi mechi ya tarehe 15, lakini pia kupeana nguvu ya kuweza kusapoti tawi letu la Guangzhou hapa nchini China. Asante sana.
Yanga Guangzhou, Yanga Guangzhou, Yanga Guangzhou. Yanga oye! Yanga oye! Hapa mbele yenu nimeshika cheti cha usajili cha tawi la Yanga Guangzhou. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya kazi ambazo zilitakiwa zifanyike mwaka jana, hatua ya kwanza tumekamilisha na ushahidi ni huu hapa. Sasa nafikiri tuangalie mwaka huu tunajipangaje. Sasa tunahitaji kuwa na ambao ni wapenzi wa Yanga, tuwatafute wawe wengi kwa zaidi na zaidi, tuweze kuwa na zaidi ya watu 100 kama tulivyotoa ahadi yetu kuwa na watu zaidi ya 100. Tawi ambalo ni la nje la diaspora linatakiwa liwe na watu ambao wasiopungua 20. Sisi mpaka sasa 20 tumeshavuka. Sasa hivi tunacheza kwenye 40 hivi, lakini lengo letu ni kukamilisha zaidi ya watu 100 na zaidi kwa hapa Guangzhou. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo inatakiwa tuifanye sisi kama wanayanga waanzilishi. Kuna lile swala la uzinduzi, kufanikisha kupata jambo hili, japokuwa mimi nimeenda kuipokea Dar es Salaam, lakini lazima niwafikishie nyinyi mlioniagiza. Mimi nimenituma na mimi nimekamilisha kazi hii hapa.
Yanga oye! Yanga oye! Hatuchezi.
Yanga oye!
Oye!
Hatuchezi
No!
Wana Guangzhou tunasema hatuchezi
No!
Na cheti tunacho, tunalinga nacho.
Yanga oye!
Oye!
Yanga oye!
Oye!
Msimamo wetu ni ule ule. Dabi hatuchezi, labda ya Tanga.
hatuchezi,
Asanteni.
Oye! Yanga oye!
Oye!
Hatuchezi Hatuchezi
no. no.
Mimi naitwa Nuru Yahya Mohamed Alibalio, niko nchini China kwenye jimbo la Guangzhou. Nikiwa mwanachama wa tawi la Guangzhou, pia niko kamati tendaji wa tawi letu. Leo tunashukuru ni kwamba tulikuwa tunapokea kadi zetu rasmi kutoka makao makuu ya Yanga Dar es Salaam, na wanachama wamegawiwa kadi zao. Na pia tumepokea cheti chetu cha uzinduzi wa tawi kuwa tawi rasmi kabisa linalotambulika katika klabu yetu ya Young Africa. Kwa hiyo sasa hivi nchini China katika watu wa diaspora tuna tawi la Yanga nchini China katika jimbo la Guangzhou. Lakini pia miongoni mwa ajenda ni kwamba tulikuwa tunataka kuisapoti viongozi wetu kwa kauli yao ya kutocheza siku ya tarehe 15. Na kwa kauli moja tumekubaliana tunaungana mkono na viongozi wetu ya kwamba Yanga Afrika hatuchezi ng'o. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu pia pamoja wadau na wanachama kwa kushiriki kikao hiki kwa ajili ya kupokea cheti cha tawi la Guangzhou nchini China. Asanteni sana.